The 2024 national winners, Cloud Track. Do you want to know who the winners are? Please put your hands together to our winners, ladies and gentlemen. Kelvin Tumaini, University of Dodoma. Pulkeria Sumia, University of Dodoma, and Joshua Rwekiza. Please come forward. Ni furaha yangu kubwa kukukaribisha Profesa Lugano Jeremy Kusiluka.
Kwa mara nyingine tena, Chuo Kikuu cha Dodoma kimeibuka kidedea katika mashindano ya kitaifa ya TEHAMA ya Huawei Tanzania kwa kutoa washindi 7 kati ya 12 waliofika hatua ya fainali. Wanafunzi hao wakitokea ndaki ya sayansi za kompyuta na elimu angavu, yaani SAIVU. Mashindano hayo yameratibiwa na kampuni ya Huawei kutoka China yenye lengo la kukuza na kuinua vipaji vya vijana kwenye matumizi ya teknolojia. Na tarehe 10 Mei 2024 imefanyika hafla ya utoaji wa tuzo kwa washindi mbalimbali ambayo imefanyika katika ukumbi wa maktaba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam jijini Dar es Salaam. Na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, ambapo ameipongeza kampuni ya Huawei kwa kuwezesha mashindano hayo na ameahidi serikali kupitia Wizara ya Habari itaendelea kushirikiana vyema na nchi ya China pamoja na kampuni ya Huawei ili kuendelea kuwekeza zaidi kwa vijana.
Sisi kama serikali tumekuja kufanya commitment kwamba tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa China, lakini na Huawei katika kuwekeza na hasa kuwekeza kwenye vijana, kwa sababu vijana tunawahitaji.
Pia amesisitiza umuhimu wa kuhamasisha watoto wa kike kuendelea kushiriki kwa wingi katika masomo ya sayansi hususan katika teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA.
Ni muhimu sana tukaongeza nguvu kwa ushiriki wa wanawake na hasa mabinti wa kike kwenye shughuli ambazo zinahusiana na TEHAMA. Idadi duniani inaonekana ni ndogo. Kwa hiyo ni muhimu tukawahamasisha wakaona ni shughuli ambazo wanapaswa kushiriki. Imeprove duniani kwamba ushiriki wa wanawake kwenye shughuli mbalimbali kuna mapinduzi makubwa. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tuone idadi kubwa. Hata pale ukiangalia nadhani mabinti wako wawili kati ya wote. Sasa vizuri ile idadi ikaongezeka. Tunapozungumza kuna gap lolote ni pamoja na gender gap. Sio tu gap la wanaweza kutumia na wasioweza, lakini pamoja na gender gap. Ikiwezekana hata wanawake wakiwa wengi kuliko wanaume si mbaya.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka amewapongeza wanafunzi waliofanya vizuri katika mashindano hayo na kuahidi kuwa chuo kinaendelea kuwajenga vizuri wanafunzi katika masomo yao ili kuendelea kushinda katika mashindano ya kitaifa na kimataifa.
Nimefurahi kwamba nimeambiwa hapa kwamba kwa vijana wetu hapa Tanzania mashindano hatua ya kwanza ilikuwa na wanafunzi 65. Alafu waliokwenda hatua ya pili walikuwa wanafunzi 22. Na hatua ya tatu ambayo ni ya mwisho na ambako wamepatikana washindi ilikuwa na washindi 12. Na kati ya hao 7 wametoka Chuo Kikuu cha Dodoma, watatu wametoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wawili kutoka Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam. Kwangu mimi pamoja na wafanyakazi na wanafunzi wengine wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tunaiona hii ni heshima kubwa ambayo vijana wetu wameweza kudhihirisha katikati na ndani ya nchi kuonyesha kwamba wanafanya vizuri sana katika maeneo ya TEHAMA. Wote tunafahamu na kwamba vijana wetu wameshiriki kwenye mashindano haya kuanzia yanaanza mwaka 2018. Hakuna mwaka ambao wameshiriki hawajawa washindi. Na kadri siku zinavyokwenda na chuo kinavyokuwa, idadi ya washindi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo sisi kama management ya chuo tunawapongeza na tunadhani kila mmoja ataiona sababu ya kuendelea kuwekeza kwenye masuala ya kidigitali na TEHAMA katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Lengo letu ni kutoa washindi katika ngazi ya kiulimwengu. Vijana wetu wamewahi kushiriki na kuwa washindi katika ngazi ya kikanda kwa maana ya Afrika kama miaka miwili iliyopita, lakini tunawatayarisha ili ikiwezekana mwakani na huko mbele ya safari waweze kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Na kwa namna ambavyo wanaonyesha umahiri wao na umakini wao, ni wazi kwamba wanaweza kuchukua zawadi katika ngazi hiyo ya kimataifa.
Kushinda nimejisikia vizuri, Kwa sababu tulitumia effort kubwa sana, tulipambana kusema kweli, haikuwa rahisi. Kwa ukija ukishinda unajisikia vizuri, unaona kama kile ulichokifanya kimejipa matokeo mazuri.
Mimi pamoja na wenzangu, my team members, tunafarijika kwa ushindi tulioweza kupata. Tunapenda kuwashukuru wote walioweza kutusaidia mpaka tumeweza kufika hapa, kuanzia Huawei wenyewe ambao ndo host wa mashindano, Chuo Kikuu cha Dodoma na walimu wetu, my instructors wote wameweza kutufikisha hapa.
Pongezi kwa wanafunzi wote kwa kuipeperusha vyema bendera ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Langu jina ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.